Ni mwezi wa saba, ambao mwezi wa saba ni mwisho wa mwaka katika ulimwengu wa roho. Kama vile tunavyoadhimishaga Disemba kama mwezi wa mwisho wa mwaka kwetu sisi wanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho mwezi wa saba ni mwezi ambao ni mwisho wa mwaka katika ulimwengu wa roho. Na pia namba 7 ni namba ya utimilifu ama namba ya ukamilifu. Kwa hiyo tuko katika ukamilifu. Lakini pia huduma ya Kristo Riseta, tuko katika mwezi ambao ni mwezi wa utimilifu wa unabii, siku ya unabii ambao tumeweza kupata katika kanisa letu hili katika mwaka mzima, nikimaanisha tangu Julai mwezi wa 7 2023 mpaka hii Julai 2024. Hapo katikati Mungu amesema nasi mambo mengi, amesema nasi, ametufungua mambo mengi, lakini pia tumeahidiwa mambo mengi. Amina. Lakini pia mwezi huu kuna upendeleo wa kipekee ambapo Mungu ametaka siku ya leo aweze kuwa pamoja nasi mahali hapa, akisema pamoja nasi mahali hapa, lakini pia kuna maelekezo ambayo ameyatoa mahali hapa ambayo siku ya leo tutaenda kufanya mahali hapa. Amina. Amina. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amesema na sisi, mengine yametimia na tumeona watu wengi mahali hapa wameshuhudia kupokea, wameshuhudia kufunguliwa. Lakini pia Roho wa Mungu leo, jana, akaniambia kwamba kuna baadhi wamekwisha kupokea yale ambayo Roho wa Mungu alisema nasi mahali hapa, wamekwisha kupokea, lakini kuna wengine hawajapokea bado. Amina. Wamepokea baadhi, wamepokea sio yote, lakini kuna baadhi ambayo bado hawajashika katika ulimwengu wa mwili. Sasa Roho wa Mungu akaniambia kwamba iko sababu ambayo imepelekea hawajashika. Kuna roho au kuna mchawi anayetembea pamoja na wewe, lakini wewe hujitambui wala hujui kwamba kuna anayezuia. Kuna anayezuia lakini wewe hujui. Na wakati mwingine unaweza ukasema ni shetani anazuia, sio shetani. Amina. Kuna anayezuia na ambaye anasababisha kukucheleweshea, au tena usipoangalia, usipokaa sawa, ukaja ukakosa. Wakati huu tumejipanga katika kupokea na tumeambiwa kwamba ni mwezi wa unabii kutimia. Nafikiri mmesikia mtumishi hapa akisema kila siku mwezi huu ni mwezi wa unabii kutimia. Lakini Roho wa Mungu akaniambia jana, akaniambia kwamba kuna wengine hapa inawezekana wakacheleweshewa au tena wasipokee kabisa, wakapitwa. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa upendo. Akasema kwamba leo anataka watu wote wapokee kile ambacho kiliahidiwa. Kwa hiyo akaagiza jambo la kufanya mahali hapa, kuishinda au kumshinda huyo mchawi wako au huyo anayekuzuilia, kumshinda ili utoboe. Watu wote tutoboe kwa pamoja. Ikifika tarehe 31 mwezi huu, kila mtu awe amekwisha kupata kile ambacho Mungu alimkusudia kukipata. Na ndipo akasema siku ya leo tukae mahali hapa. Amen. Unataka kumjua mchawi wako? Unataka kumjua? Sasa leo utamjua waziwazi mahali hapa. Leo utamjua na utasema, ah, kumbe ni huyu, kumbe ndiye anayenifanyia mimi siendi. Amina. Leo utaenda kumjua waziwazi. Amina. Amen. Jipange sasa kumjua. Sasa nikwambie, umekuwa ukifikiri kwamba labda shetani ndiye anayezuia. Nikwambie, sio shetani anayezuia. Mchawi wako ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndiye unayejiroga. Amen. Unajirogaje sasa? Unajiroga hivi, mtumishi nabii, unajua kila kitu ambacho unakipata au baraka zote unazozipata zinatoka katika ulimwengu wa roho, zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, ndipo zinakuja kwenye ulimwengu wa mwili, unapokea, unaona kwa macho ya nyama, sawa eh? Sasa mtumishi wa Mungu anaweza akasimama mahali hapa akasema kwamba Roho wa Mungu ameniambia kwamba anataka kukuvusha wewe fulani, kukupeleka viwango vingine. Labda katika uchumi wako anataka kukutoa katika ngazi uliopo kwenda katika ngazi nyingine. Wakati amesimama madhabahuni anatamka, wewe tayari unaanza kujiroga sasa. Unapojiroga ni hapo unaanzia hapo. Unajirogaje? Unaanza kusema hivi kweli mimi nitapata? Hivi kweli neno hili ni langu? Hivi kweli itakuwaje? Sasa hapo maneno hayo unapojitamkia, yaani inatokea automatic, ni mawazo yako mwenyewe. Mawazo yako mwenyewe ndio yanakuwa kifungo chako. Mawazo yako mwenyewe ndio yanayokufunga, kwa sababu binadamu tumeumbwa kujisemesha. Unajua eh? Ukiwa umekaa mwenyewe namna hii, unaweza ukawa unajisemesha huko ndani mwenyewe, si ndio jamani? Sasa inategemea sasa wakati huo unajisemesha nini. Sasa ukisha kujisemesha ile kwamba hivi kweli mimi, hivi mimi nitapata, hivi kweli mimi nitatoboa, hivi mtumishi alivyosema mahali hapa na mimi nimo, hivi itakuwaje? Ngoja tuangalie. Hapo tayari umeshajiroga, kwa sababu kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho, kinaanzia moyoni, sawa? Na Roho wa Mungu anakaa katika moyo wako, amina eh? Kwa hivyo vile unavyosema tayari Roho wa Mungu pale anasema ona huyu amekwisha kuanza kutokuamini, angalia ameanza mwenyewe kujifunga. Kwa hiyo Roho wa Mungu pale pale anatulia kwanza. Malaika ambao walikuwa washughulike katika kukuletea baraka zako nao wanafanya nini? Wanatulia. Sasa Mungu akasema leo hicho kifungo ambacho umejifungia mwenyewe, huo uchawi ambao umejirogelea wewe mwenyewe, leo anataka kuondoa, kwa sababu anataka unabii ukatimie. Amina, ukatimie kwa kila mmoja, tuvuke pamoja, kila mtu apate. Sio watu wote ambao wamekuwa katika kujisemeshea kwamba hivi mimi itakuwa hivi, mimi kweli napokea. Sio wote hapa. Wale ambao hawajajisemeshea, wengine unaona tayari wamekwisha kupokea, si ndio eh? Wengine wamepata kazi, wengine wamefunguliwa mambo yao. Hata na mimi pia ninafunguliwaga, ndio ile mnaona kila Jumapili natoa sadaka shukrani hapa. Kuna kitu ambacho Mungu tayari amenifungua ambacho ilikuwa ni haja ya moyo wangu, unaona nafunguliwa. Amina. Kwa hiyo sio wote, lakini hata mimi kuna ambao bado sijapokea, ambako na mimi pia nitaenda kupokea, mwezi hautapita kabla sijapokea. Amina. Sasa ile roho ya kujisemesha mwenyewe pale unabii unapokuja, hiyo ndio inayofanya nini? Inakufungia. Amen. Hebu tusome Wafalme wa Kwanza 18:21. Inasema hivi, Wafalme wa Kwanza 18:21 inasema, naye Eliya akawaambia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana Mungu akiwa yeye ndiye Mungu mfuateni, bali akiwa ni Baali ni Mungu, basi haya mfuateni yeye. Amina. Hapa ni Eliya anawaambia watu kwamba kama Mungu ndiye basi mfuateni. Ni kwamba hutakiwi kukaa katika kusitasita. Unabii unapokuja kwako hutakiwi kufanya nini? Kusitasita, kuweka ile roho kwamba hivi kweli mimi, hivi nitapata, hivi itakuwaje, hivi na mimi ni miongoni kweli, hivi na umaskini wangu huu na udhaifu wangu huu, au hili jambo langu lilivyo kubwa namna hii tena gumu, hivi nitafanikiwa kweli? Hutakiwi kusema namna hiyo. Wewe umeshaamua kwamba mimi mafanikio yangu yatatoka kwa Mungu. Basi simama pale nabii wa Mungu anapokutamkia kwamba unaenda kufanikiwa kitu fulani, basi wewe pokea moja kwa moja, fanyia kazi. Amina. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Hutakiwi kukaa katika sehemu mbili, hutakiwi kuwa na wasiwasi. Amina. Mawazo yako usije hata siku moja ukayaruhusu kukupelekea kuwaza kwamba hivi mimi dhaifu, hivi mimi hivi, hivi nitapokea. Usijipelekee, control mawazo yako. Unabii unapokuja unatakiwa uwe makini, imani yako uipandishe, imani yako iwe kubwa, uweze kupokea. Amina.
Yeremia 29:11 anasema, maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Amen. Kwa maana hiyo Mungu naye pia, mawazo ni kitu ambacho kila mtu amepewa. Kila mtu amepewa, na Mungu pia na yeye anayo mawazo yake. Ndio maana anasema kwamba mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Kwa hiyo mawazo yako jitahidi sana yakae katika kujiwazia yaliyo mema. Amina. Usijiwazie udhaifu hata siku moja. Mungu anatuwazia watu wa huduma ya Kristo Reseta yaliyo mema. Na ndio maana leo akasema kwamba leo ninataka niwavushe watu wangu. Leo watu wa huduma ya Kristo Reseta, ninajua kuna baadhi ambao wamepitia katika kujiwazia madhaifu, lakini leo anataka yale mawazo ambayo umejiwazia udhaifu ayachome, yaondoke, yaingie mawazo ya mema, yaingie baraka, baraka ambayo ulitamkiwa ama unabii ambao ulipita kwako, lakini ukawa kwa bahati mbaya pasipo kujua. Ninajua kabisa si wote ambao walikuwa wanajua kwamba mtu unaweza ukajikoseshea mwenyewe, mtu unaweza ukajiroga mwenyewe. Unajua uchawi ni maneno, eh? Maneno unaweza ukayatamkia na ikawa. Amen. Kwa maana hiyo Mungu akasema leo atayachoma, leo atayaharibu, leo ataharibu vikwazo vile vyote ambavyo ulivikusudia wewe. Sasa hivi hakuna shetani ambaye anaweza, kwa maombi tunayopitaga nayo hapa kila siku, shetani hawezi kukuzuia, maana kila akitaka kujaribu tayari watumishi wamefunuliwa na tayari tunachapa, tunaharibu na kuteketeza. Sasa Roho wa Mungu anasema kilichobaki sasa ni sisi wenyewe, tunajiroga wenyewe kwa mawazo yetu. Amina. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Leo anataka aende akatuondoe, aende akatusaidie kuchoma, kuharibu yale mawazo mabaya ambayo tumejiwekea, ambayo yangepelekea tukachelewa kupokea au hata kukosa, lakini tunaenda kupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Siku zote unabii ukitoka, jiamini ya kuwa na uhakika kabisa kwamba hiki kilichosemewa hapa madhabahuni, hicho ni changu, hicho ninaenda kukipokea. Usiweke wasiwasi, usiweke kusitasita, weka kuamini ya kwamba nimekwenda kupokea. Amen. Mungu ametufunulia leo kwa sababu aliyajua hayo ya kwamba kuna baadhi yetu ameona kwamba tumewahi kujiwekea hiyo dosari. Ebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani, unatakiwa uwe na imani pale unabii unapokuja, Mungu anapokuambia jambo fulani, weka imani kabisa ya kwamba hiki ni changu, hiki ninaenda kukipata. Anasema kwamba imani ni kuwa na uhakika. Kwa maana hiyo, unapoambiwa lile, kuwa na uhakika kabisa unaenda kupokea. Umeambiwa kwamba mwezi huu wa saba ni mwezi ambao ni mwezi wa kwenda ni mwezi wa kupokea. Amina, eh? Ni mwezi wa unabii kutimia, nabii zote ambazo umezipata katika madhabahu hii kutimia. Basi inua imani yako, kuwa na uhakika ya kwamba sasa tunaenda kupokea. Tunapoenda kufunga huu mwaka ambao ni wa ulimwengu wa roho, basi amini ya kwamba tunaenda kupokea, kuwa na uhakika. Amen. Mimi nashangaaga sana watumishi ambao saa nyingine nikipitapita huko kwenye mtandao naonaga wanasema kwamba hakuna ile kuambiwa na mtumishi kwamba pokea ukapokea. Mmewahi kusikia eh? Wanasema kwamba huwezi kupokea. Wanasahau kwamba katika Biblia tumeambiwa kwamba imani ni kuwa na uhakika ya yale ambayo hayaonekani kwa macho, lakini unayapokea. Amen. Amen. Kwa maana hiyo na sisi tuna uhakika kabisa, mimi nina uhakika kabisa ya kwamba unabii ambao tumepewa siku zote katika hii madhabahu, tarehe 31 haitavuka kwenda mwaka mpya wa mwezi wa 8 pasipo kutimilika. Tunaenda kupokea. Mimi nitapokea, wewe na wewe utafanya nini? Utapokea. Sema nitapokea.
Nitapokea. Unabii uliotolewa mahali hapa utaenda kutimia. Sema, sema unabii utatimia. Nitapokea katika macho ya nyama,
Ya nyama
nitapokea katika mwili.
nitapokea katika mwili,
Amina. Hakuna kitakachopotea.
hakuna kitakachopotea.
Amina, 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 amina. Nyakati wa Pili 20:20 anasema, mwamini Bwana Mungu wenu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Amina. Watu wanasemaga kwamba hawa manabii mimi siwaamini, nataka nimwamini Mungu. Ukimwamini Mungu anakuthibitisha tu kwamba wewe ni mwanangu, wewe ni wa kwangu, kazi yake imeisha. Anakuthibitisha tu kwamba wewe ni wa kwake. Lakini katika ishu ya baraka, katika ishu ya uchumi, amesema hivi, muamini hao manabii wanaowaambia kwamba Bwana amesema hivi na hivi na hivi. Bwana amesema nitafunguliwa katika hili. Bwana amesema nitabarikiwa katika hili. Kwenye mambo ya uchumi, kama hutaamini nabii anayekuletea ule unabii, kama hutamwamini, kama utaweka wasiwasi, kama utasimama katika njia mbili, wewe hutafanikiwa. Amina. Ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo watu wanaopinga manabii kwamba nabii amesema hiki, wanapinga anasema semaje, hiyo hakuna, hiyo hapana, sijui nini. Mungu amesema mwamini nabii wako. Kila mtu ana nabii wake Mungu amemwekea. Amina. Kwa hivyo Mungu anapomwambia kwamba kawaambie wanangu wa huduma ya Kristo Riseta kwamba ninaenda kuvushwa katika hili, ya kwamba unabii unaenda kutimilika mwezi huu, mwamini, kwa sababu nabii ni kinywa cha Mungu na Mungu amesema kwamba utafanikiwa kupitia huyo nabii. Amen. Kwa maana hiyo na sisi Mungu, kanisa letu ni kanisa la kinabii. Amina. Hili kanisa ni la kinabii. Kile kinachotoka madhabahuni, amini ya kwamba unakwenda kupokea. Amen. Basi Mungu akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia jana, akaniambia kawaambie watu wa huduma ya Kristo Riseta, nimeona kuna baadhi katika kupokea unabii wamekuwa katika njia mbili, katika kusitasita, ya kwamba hivi kweli itakuwa hivi, kweli ni hivi, hivi mimi ninapokea hivi, jambo hili lilivyo gumu hivi, nitaweza kwenda kupita, labda ni ugonjwa hivi, huu ugonjwa nimeambiwa naenda kupona hivi, naenda kupona. Kama ni uchumi, nimeambiwa kwamba ninaenda kupokea safari hii. Kuna watu ambao wametia neno la kusitasita, wametia neno la kusimama katika sehemu mbili, la kutokuweka uhakika kabisa katika lile ambalo ameambiwa. Lakini kwa vile Mungu amekusudia kwamba anataka tuende tukafunguliwe, akasema nikatumwa niwaambie kwamba mje na mafuta. Kuna baadhi hapa najua hamkupata hiyo taarifa kwa sababu ni ishu ya jana, na jana hatujaweza kukutana. Nilioweza kuwaona leo nimewaambia kwamba njoo na mafuta, lakini nikasema wale ambao hawakuweza kupata hiyo taarifa tutatumia mafuta ya hapa kanisani. Amen. Lakini kwenye mtandao nafikiri kila mtu amepata taarifa. Amen. Kuna ambaye hajajua? Kama umepata taarifa fanya hivi. Amen. Huku wengi wamejua. Nafikiri wote wamepata hiyo taarifa kwamba leo tuje na mafuta. Bwana ameagiza kwamba kwa kutumia mafuta hayo ataenda kuchoma. Hayo mafuta yataenda kuharibu kila wazo baya ambalo limepita kwako, ambalo limeweza kupelekea usiweze kufanikiwa. Lakini nikaambiwa na jambo lingine, niliambiwa mambo mawili, hilo na jambo la pili nikaambiwa kwamba katika hiki kipindi cha ukamilisho wa huu mwaka, yani kufikia tarehe 30 mwezi huu wa 7, hiki kipindi kilichobaki, hakikisha hugombani. Hakikisha hugombani. Ibilisi amepanga kabisa kukuletea magomvi.
Ugombane. Ukishagombana, Roho wa Mungu hakai mahali penye fujo, hakai mahali ambapo hakuna amani. Roho wa Mungu ataondoka. Akishaondoka, hili ambalo Mungu amekusudia kukuinua, hili Mungu alilokusudia kukubariki, huu nabii kwako hautatimia. Kwa hivyo kuwa makini. Nikaambiwa waambie wawe makini, wasigombane, wasifanye ugomvi. Amina. Wanaweza wakajitokeza watu tu, hata ni nyumbani kwako, kwenye familia, ukatokea ugomvi, labda ni mume wako, ni mke wako, akatumiwa, kukatokea ugomvi. Zote hizo ni roho za kukufunga. Labda ni kazini kwako, kukatokea namna ya ugomvi. Zote hizo ni roho za kukufunga. Labda ni kwenye biashara yako, pakatokea mtu amekuja akaanza fujo na ugomvi mahali pale. Ni katika kukufunga. Ibilisi amepanga kufanya nini? Ibilisi amepanga kukufunga usipokee huu nabii. Kwa hiyo nikaambiwa watu wa Huduma ya Kristo Riseta, chunga mambo haya mawili. Mawazo yako usijisemeshe jambo ambalo unaona kwamba hili litakupelekea kufungika. Pili, usiingie katika ugomvi. Mtu hata aje akupandia hapo, mwache apande, atashuka tu. Maadamu umeshajua, usiingie katika ugomvi ukaharibu baraka yako. Amen. Haleluya, haleluya. Shetani ni mbaya. Shetani anaweza akasababisha ukaingia kwenye ugomvi pasipo kujua, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu niambieni jamani, leo Mungu anafunua kitu kama hiki, anatufunulia. Ni kwamba Mungu anatupenda upeo na ni kwamba tunaenda kufanikiwa. Amen. Mimi nilianza kujishangilia jana jana, nikajua hey, kumbe ninaenda kupokea, kumbe ninaenda kuendelea kupanda viwango. Mungu amenikusudia kupanda viwango zaidi, na wewe utapanda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wewe utaongezeka, kwa sababu ndio sisi wa Huduma ya Kristo Mungu ametukusudia. Amina. Sasa maombi ya leo sasa yatakuwa ni hayo. Tunaenda kuomba kwa ajili ya hivi vitu viwili. Kwenye hayo mafuta nitaenda kuongoza kwa jinsi ambavyo nimeambiwa tufanye namna hiyo, jinsi nitakavyoongoza hayo maombi mahali hapa. Ninaomba basi uconcentrate kabisa kwenye kuomba ili uhakikishe kwamba leo unaenda kutakasika, unaenda kutoboa. Amina, eh? Kwa hiyo hiari yako, ukitaka kuomba umesimama ni wewe, ukitaka kuomba umepiga magoti ni wewe, alimradi moyo wako usiupeleke mahali pengine, upeleke moja kwa moja kwa Mungu. Amina. Maana mimi sijajua ni yupi huyo ambaye amewekaga mashaka, sijajua ni nani. Na pia unaweza ukawa labda wewe mwenyewe ulikwisha kujiwazia kwenye ukajisemesha kitu ambacho kimepelekea kukufunga. Huwezi kujua, tuko na mawazo, si ndio eh? Na tumewekewa, binadamu tumewekewa mawazo, tumewekewa kujisemesha. Kila mtu anajisemeshaga ndani yake. Kama hujisemeshi ndani yako, ina maana una hitilafu. Amina, eh? Sasa huwezi kujua kwamba ulijisemesha saa ngapi. Kwa hiyo wote tutaenda kuomba. Amen. Basi kama unasimama simama, kama magoti magoti, kama umeketi kwa utulivu ukiwa unaomba omba. Ni wewe mwenyewe tu jinsi utakavyojisikia kwamba uendeje, maana tunataka kuvuka. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kwanza, tutaenda kujitakasa kwa toba na kuomba nguvu za Mungu zikutawale kuanzia dakika ya sasa. Nguvu za Mungu zikutawale ili usiingie katika makosa ya namna yoyote, labda kwa magomvi au kwa kuwaza au kwa namna yoyote. Amina. Sema, Bwana Yesu, nitakase roho yangu na nafsi yangu.
Bwana Yesu, takase roho yangu na Nafsi yangu kwa kukosea katika kuwaza,
kwa kukosea katika kuwaza. Ni pengine niliwaza nikaenda tofauti na jinsi ambavyo ulinikusudia.
pengine niliwaza nikaenda tofauti na jinsi ambavyo nilikusudia.
Leo ninatubu, nitakase Bwana, takasa mawazo yangu.
Leo ninatubu, nitakase Bwana, takasa mawazo yangu.
Shetani yamkini alipata nafasi ya kukolezea yale mawazo yangu niliyowaza ili kuzidi kuharibikiwa.
Shetani yamkini alipata nafasi ya kukolezea yale mawazo yangu niliyowaza ili kuzidi kuharibikiwa.
Bwana, ninatubu, ninaomba utakaso.
Bwana, natubu, naomba utakase.
Yesu Kristo nitakase.
Yesu Kristo nitakase.
Asante Mwokozi wangu kwa sababu umeona leo, unikomboe, usinipite.
Asante Mwokozi wangu, kwa sababu unaona leo unikomboe, usinipite.
Niko mahali hapa Yesu, niko mahali hapa Yesu, nitakase kila namna ya unabii uliopita nikauharibu.
Niko mahali hapa Yesu, niko mahali hapa Yesu, nitakase. Kuna namna na mimi nikauharibu.
Leo ninaomba utakaso, nitakase Yesu, nitakase Yesu, nitakase Yesu, nitakase Mwokozi wangu.
Leo ninaomba utakase, nitakase Yesu, nitakase Yesu, nitakase Yesu, nitakase Mwokozi wangu.
Haleluya. Hebu endelea kujitakasa kwa maneno yako mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninajua ya kwamba binadamu anajisemesha, nami nimejisemesha mara nyingi. Baba, ninaomba ukapate kwenda kunitakasa. Nitakase Mwokozi wangu, nitakase Mungu wa mbinguni. Pale nilipowaza vibaya, hata nabii zile zikafungiwa, hata yale uliyokusudia, ahadi ulizozikusudia zikafungiwa. Bwana, ninakusihi siku ya leo usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi wangu, nitakase, nitakase, nitakase Yesu, nioshe Yesu Kristo, nioshe kwa damu yako. Ninahitaji kibali mbele zako Bwana, ninahitaji ukapate kwenda kunionekania Bwana, lakini pamoja na kanisa zima na washirika wote wa kanisa hili, Bwana Yesu watakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Haya, chukua mafuta yako, chukua mafuta yako. Najua huna, utakuwa nayo, utapata hapa. Amina. Wale kule nao yaweke tu mafuta yako karibu karibu, lakini kabla nyoosha kiganja chako cha mkono wa kushoto juu, pamoja na huku kwenye mtandao wote, nyoosha kiganja chako cha mkono wako wa kushoto juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, Baba, ninawalete watu hawa mikononi pako Mungu. Tazama mikono yao walioinyosha juu Yesu, ninaomba ukapate kwenda kutakasa kiganja hicho sasa Bwana, kama ulivyoniagiza ya kwamba kwa sababu na wengine wako mbali, nikatamke kutakasika kwa viganja hivyo, nami ninatamka kwa jina la Yesu, hicho kiganja chako kikatakasike, hicho kiganja chako kikatakasike kuanzia sasa, katika ile ishara itakayoenda kufanyika, Roho wa Mungu akapate kwenda kuonekana akitenda mahali hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasika katika jina la Yesu, takasika hicho kiganja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haya, chukua mafuta kidogo, mimina hapo katikati ya kiganja chako. Kwa wale ambao hawana, mtasogea hapa, mtumishi atawapatia. Na kwenye mtandao huko weka, mimina mafuta yako kwenye kiganja chako cha kushoto. Utapewa mafuta kidogo hapo kwenye kiganja chako cha mkono wako wa kushoto. Haleluya. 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 Karapasika posantoria rikete peshekete loza kata pasanturiande rebusianto rizete peshekete, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kidogo sana. Tuone tu. Nyosha tena juu hicho kiganja, nyosha tena juu, Rapa shaka pasika posantorianda rapashaka rekete peshekete. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaita moto, ule moto wa Roho Mtakatifu ukapate kwenda kupita katika hayo mafuta sasa. Ninaita moto ukapate kwenda kupita katika hayo mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto ukapate kwenda kupita mahali hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto utakaoteketeza kila namna ya mawazo mabaya yaliyopita kwa mtu, huo moto ukawake sasa, huo moto ukawepo sasa katika hicho kiganja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto ule unaoteketeza ukapata kwenda kupita katika jina la Yesu. Haleluya. Peleka huo mkono sasa kwenye paji lako la uso. Shikilia hapo hapo kwenye paji lako la uso namna hii kama nilivyofanya mimi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaita ule moto wa Roho Mtakatifu ukapate kwenda kupita katika paji la uso, yale mawazo ambayo yalipita wakati wa kupokea unabii na kupelekea kuharibika, huo moto ukateketeze mawazo mabaya ambapo Ibilisi alipita kukuelezea ili usifanikiwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila namna ya mawazo mabaya yakateketee, yakateketee kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nitakase kwa moto, moto wa mafuta haya, mafuta haya yakachome maneno yote niliyojiwazia vibaya kwa jina la Yesu.
Moto wa mafuta haya, mafuta haya yakachoma maneno yote yaliyowasia vibaya kwa jina la
Maneno haya, mawazo hayo yakateketee kabisa kwa jina la Yesu.
Yesu, yateketee kwa jina mawazo yote
Mawazo yote yaliyokwenda kinyume na maneno ya unabii wa unabii wa madhabahu yakateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
yaliyokwenda maneno ya unajua yakateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unabii wa kupokea kufanikiwa kwa mafuta haya yaende yakatende, yaende yakalete nuru ya kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unabii wa kupokea kufanikiwa, mafuta haya yaende yakalete nuru ya kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mafuta haya yakawe nuru ya kuniangazia katika mafanikio yangu.
Mafuta haya yakawe nuru ya kuniangazia mafanikio yangu.
Mafuta haya yakawe nuru ya ushindi katika mambo yangu yote, ushindi katika uchumi, uchumi katika afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mafuta haya yakawe ushindi katika mambo yangu yote, ushindi katika uchumi, ushindi katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba japo imani yangu hata kama ni ndogo kuliko punje ya haradali, kuliko hata punje ya mchicha.
Bwana Yesu, ninaomba yapo imani yako, hata kama yote kuja, Baba, ninaomba yaende ndani ya yaende hiyo imani yako upate kutatua zina ya nguvu yale ya moyoni yakae sasa
Baba, ninaomba yaende yakatende ndani yangu, yaende yakaguse hiyo imani yangu, ikapate kwenda kuwa mashine kubwa ya kuvuta yale ya rohoni yakaje katika mwili. Sasa nikaone, sasa nikaone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina yale Mungu
Yale ambayo Mungu ulinikusudia niende nikapate, sasa ninaomba niende nikawapokee. Utimilifu wa unabii uliotoka katika madhabahu ya kwamba sasa ni wakati wa kupokea, niende nikapokee. Mwokozi wangu, usinipite, usinipite, usinipite Mwokozi wangu, usinipite Mwokozi wangu. Hayo mawazo mabaya yaliyopelekea kuniharibu yaende yakatakasike sasa, yatakasike sasa, yakawe mawazo ya kupokea, mawazo ya amani. Roho wa Mungu ukae pamoja nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kujiombea kwa maneno yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajitamkia, ninajitamkia kupokea, ninajitamkia kutakasika kila namna ya maneno mabaya ambayo nilijikuta nimejisemesha mwenyewe ndani ya moyo wangu. Hayo maneno sasa yaende yakafutike, yaende yakateketee kwa moto, moto wa mafuta.
Haya kwa jina la Yesu, nuru yako Kristo ikapate kwenda kutuangazia, nuru yako Bwana ikatuangazie. Asante Jehova, asante Mungu wa mbinguni, kwa sababu umetuona, kwa sababu umetukusudia kutukomboa, umetukusudia kutupa ile haki ambayo umeona ya kwamba unataka kutupatia. Baba tupe, Baba tuwezeshe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka zote za 2024 tukaweze kuzipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Sasa shusha tu mkono wako, unaweza ukawapa wagawie na wenyewe wajifute. Haya, sasa tunaenda kuomba Bwana akurudishe kwenye listi ya mafanikio. Yamkini kama ulikwisha kutoka kwenye listi ya unabii huu kwenda kutimia, basi uende ukarudishwe kwenye listi. Amina. Sema, usinipite Mwokozi. Hakikisha unasema, hakikisha unasema. Amina. Tunaenda kuomba kurudishwa kwenye listi. Yamkini kwamba tulitoka nje, yamkini kwamba Ibilisi alishakolezea tutoke nje. Basi tuende tuombe sasa, Bwana akaturudishe katika listi ya unabii kutimia, katika listi ya mafanikio. Amina. Sema, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi wangu.
Usinipite Mwokozi wangu,
Unapopita kugawa baraka na mafanikio ya 2024, nami unikumbuke, usinipite, niweke moyo wangu kwako, nikuone Bwana.
pita kugawa na mafanikio 2020, nami unikumbuke, usinipite, weke moyo wangu kwako nikuone Bwana.
Niko mahali hapa Bwana, niko mahali hapa Bwana, usinipite Bwana, usinipite Mwokozi, nami nikae katika listi ya unabii kukamilika kwangu, zile ahadi ambazo umeweka kwangu ziende zikakamilike, nami nikawe mojawapo.
Nami nikae katika Yesu na unabii zile ahadi zilizoweka nikae
Ninajua ya kwamba ulinikusudia yaliyo mema, lakini mimi nikawaza, nikasitasita, nikasimama katika njia mbili.
juu ya kwamba kusudia yaliyo mema, lakini
Bwana, ninaomba unirejeshe, unirejeshe Mwokozi, nikaingie katika listi nami nikapokee. Asante Yesu, kwa sababu utanirudisha katika listi ya kupokea unabii utakapoenda kutimilika, nami nikapokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Mwokozi, kwa sababu umenikumbuka. Haleluya, haleluya. Jiombee kuingia katika listi. Yamkini kama ulitolewa, yamkini kama ulikwisha kutoka ukarudi, unabii ukatimilike. Ahadi ambazo Mungu aliziahidi kwako, ahadi ambazo Mungu amesema nawe, ahadi ambazo Mungu amesema na watumishi wake manabii ya kwamba unaenda kufanikiwa, kile ambacho wewe ulikwisha kuomba pia ukamwomba Mungu akakufanikishe, leo aende akakutendee, leo uende ukapokee, leo aende kukukumbuka. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu, yamkini kama nilitoka katika listi yako nikapata kwenda kurudi katika listi, niweze kwenda kufanikiwa Bwana. Yamkini Ibilisi alikolezea yale mawazo ambayo pengine niliyaongea, pengine niliyafanya, akaenda kukolezea ili mimi nikatupwe nje, ili mimi nisiende kuwa mmoja katika kufanikiwa. Lakini Mungu umetuona, hata ukasema nasi ya kwamba siku ya leo unaenda kuturudisha tena katika listi. Basi Baba unikumbuke, Yesu unikumbuke, Yesu kumbuke watu wako katika huduma ya Kristo Niseta, wakumbuke, usimpite hata mmoja, usimpite hata mmoja, wote tukapata kwenda kufanikiwa, wote tukaenda kwenda kupita. Yamkini kuna mwenye maombi yake aende akafanikiwe, yamkini kuna anayetarajia jambo lolote aende Kuanzia sasa, kila mmoja akafanikiwe kwa jinsi ambavyo ulikusudia, kwa jinsi ambavyo Mungu yeye alikuja mbele zako kukuomba, leo aende akafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa tunaenda kukemea pepo la ugomvi ili lisije likaturudisha tukaenda kukosa. Sema pepo la ugomvi toka, pepo la ugomvi toka kwa mwenza wangu, pepo la ugomvi toka katika familia yangu, pepo la ugomvi toka kazini kwangu, pepo la ugomvi toka katika biashara yangu, pepo la ugomvi toka mtaani kwangu, toka mtaani kwangu hadi katika taifa, toka kwa jina la Yesu.
Toka pepo la ugomvi, toka kwa mwenza wangu, pepo kwa ugomvi, toka taifa, jina la Yesu.
Sema nafunguliwa, nafungulia amani katika kazi yangu, amani katika biashara yangu, amani katika familia yangu, amani katika mtaa wangu, amani katika wilaya yangu, amani katika mkoa wangu, amani katika taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafunguliwa, nafungulia amani katika kazi yangu, amani katika biashara yangu, amani katika familia yangu, amani katika mtaa wangu, amani katika wilaya yangu.
Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Mwokozi wangu, asante Mungu wa mbinguni kwa sababu umwema. Asante Mungu wangu kwa sababu ulituona. Asante Mungu Mfalme kwa sababu umedumu kutuwazia yaliyo mema, hata ukasema ya kwamba leo unataka kwenda kutuvusha ili tuende tukapokee. Nasi mahali hapa tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante Mwokozi, asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu wa mbinguni. Mshukuru Mungu wako, mshukuru kwa jinsi ambavyo ameweza kukuonekania, mshukuru kwa jinsi ambavyo anaenda kukuvusha siku ya leo. Mshukuru kwa sababu unabii unaenda kutimilika kwako. Maadamu amesema ya kwamba anataka kutuvusha, basi na tuende tukavuke. Haleluya, asante Yesu. Haleluya.
Mungu wetu amekuwa ni mwema, amekuwa ni mwaminifu. Wangapi mwezi wa sita na huu wa saba maisha mnayaona ni mepesi? Punga mkono juu. Kweli Mungu ni mwema. Hiyo ndio faida ya kutembea na Mungu, na huu wepesi ambao umeuona, umeanza kuona utaendelea. Sio kwamba ni umetimia alafu unapotea. Utaendelea. Kwa hiyo endelea kukaza bidii. Maelekezo tu yale ambayo unapewa na watumishi wa Mungu hapa kanisani, hakikisha unafanyaje? Unayafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana pia mambo yale ya kufunga tumeacha kwa sababu tayari nyororo zimeachia. Kwa hiyo jitahidi sana maelekezo ambayo Mungu anakupa kwa kupitia watumishi wa Mungu, hakikisha unayafanya vizuri na Bwana atakwenda kukuinua. Basi naomba ushike sadaka yako niweze kuomba. Shika vizuri hazina yako na mkono wako huo, mkono ambao tumeombea wenye mafuta huo, shika hazina yako vizuri. Kama ipo kwenye simu utashika hiyo simu yako, alafu nitakwenda kuomba. Funga macho yako tu vizuri hapo ulipo. Funga macho yako vizuri alafu niweze kuomba. Haleluya. Baba, nakushukuru Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtumishi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wote walioko hapa kanisani, huduma ya Kristo, maana kila mmoja amekuja mahali hapa kutafuta uso wako. Baba, asante, asante kwa maana kila mmoja amemhudumia. Nami naomba Bwana Yesu kila mmoja akapokee sawasawa na mapenzi yako. Baba, endelea kuwashika mkono kwa hazina hii ambayo anaachilia mahali hapa. Bwana Yesu, naomba kila mmoja akuone wewe sasa. Mbingu zifunguke, ardhi ifunguke, tukang'ae katika mtaa, tukang'ae katika nchi, katika wilaya, tukang'are kwa uweza na nguvu zako za mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Giza na kila aina ya giza lisipate nafasi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Milango ifunguke, milango ifunguke, connection zije, miunganiko ije, kila mmoja apokee nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Ambaye hajauona ukuu wako auone ukuu wako, ambaye hajaona baraka aanze kuona baraka kuanzia sasa, ambaye hajaona Katika damu na nyama akaone sasa, ambaye hajashika akashike katika jina la Yesu, akashike afya, akashike uchumi, akashike baraka, akashike kufanikiwa, akashike ibada katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ukafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, asante kwa ibada hii ya baraka, ibada hii ambayo tumeona mkono wako mfalme wa amani. Nami saa hii ya leo nawabariki watu wote katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu Bwana akaseme nawe, Bwana akaseme nawe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue, Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie, Bwana akufungue katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe haja ya moyo wako, Bwana akufungue katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea kufunguka, pokea kufunguka, pokea kufunguka, pokea kufunguka, pokea kufunguka, pokea kufunguka, pokea kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufanyie wepesi, Bwana akufanyie njia, Bwana akufanyie barabara ya mafanikio, Bwana akufanyie ibada ndani ya moyo wako, akupe amani, akupe furaha, akupe upendo, akupe uvumilivu, akupe fadhili, akupe uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, atuongoze kwa njia zako na nguvu zako, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.